Yeah, na of course tunajaribu kuangalia michuano ya Afrika AFCON ambayo inaendelea kule nchini Morocco, na tayari mataifa yote ambayo of course shiriki yalishaingia dimbani angalau mara moja moja, na mataifa mengine tayari yameshaanza mechi za pili. Of course jana tumeshuhudia of course Misri wakicheza mechi ya pili dhidi ya South Africa, lakini pia wenyeji Morocco ambao of course ilikuwa ni mechi ya 16 dhidi ya Mali usiku wakicheza na kupata sare ya 1-1. Of course mechi imekuwa ni ngumu sana kwa sababu unaweza kuamini kwamba katika mechi 16 ambazo zimechezwa mpaka dakika hii ni mechi mbili tu ambazo zimetoa goal difference ya tatu. Of course kuzungumzia Senegal ambao sasa bila dhidi ya Botswana, lakini pia Algeria ambao sasa bila dhidi ya Sudan. Wengine wote wamekuwa wakipata magoli ambayo of course imekuwa difference ya moja ama difference ya mbili, sio difference ya tatu. Of course tuseme kwamba kwa hiyo pengine mastreka wamekuwa wafanya kazi yao sahihi kuweza convert nafasi ambazo wanazipata na kupata magoli mengi, ama madefender wako vizuri sana katika kuhakikisha kwamba ngome zao hazichezewi au kutikiswa mara kwa mara. Of course tunajaribu kuangalia mechi jana ambayo of course kwa mechi ya 15 na tukishuhudia kwamba Misri akipata ushindi wa kwanza toka mwaka 2006 dhidi ya South Africa, vijana wa Madiba. Of course ilikuwa ni mechi tough sana ambayo of course ukiangalia ile mechi unaweza kusema kwamba pengine ilikuwa ni mechi ya quarter final, semi final ama 16 bora pengine au sema kwamba ilikuwa mechi ya finali, sababu mechi ilikuwa ni tough sana kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90. Of course kipindi cha pili ambacho of course wengi ambao ilikuwa ni mechi ya upande mmoja sana ambao wa South Africa walikuwa wanafanya mashambulizi ya mara kwa mara sana katika lango la Misri, of course kuweza kupata nafasi, lakini kwa siku wakashindwa kupata nafasi yoyote na kuweza kupata ubora lolote ambao of course kwa ruhusu wa Misri wao kuweza kwenda hatua 16 bora, taifa la kwanza kabisa kwenda hatua 16 bora katika michuano hii ya AFCON ambayo kwa mara ya kwanza kabisa inafanyika kipindi cha Krismasi pamoja na mwaka mpya. Of course Misri wao walipata tuta of course dakika 45 na Mohamed Salah akaweza kupata goli lake la tano katika mechi zake za tano za mwisho akiwa na taifa la Egypt, compare na kwa Liverpool ambako of course ana magoli matano katika mechi zake 20 za mwisho. Lakini kwa upande wa Egypt ni kama hivyo, kama nilivyosema hapo kwamba amepata goli lake la tano katika mechi zake tano za mwisho akiwa na timu ya taifa ya Misri. Of course maamuzi ni moja kisehemu ambayo of course tunaangalia sana kwa siku ya jana, ukizingatia kwamba hata goli la kwanza ambao walipata, goli pekee ambao walipata wa Misri liliamuliwa kwa mkwaju penalty na ilikuwa ni VAR ambayo pesa ilikuamua, lakini pia wa South Africa pia walipata nafasi ya kupata penalty na mwamuzi akaenda kuangalia pale kwenye VAR, lakini akaja akasema kwamba ile sio penalty, na hata alipotoka pale alitoka akiwa bado hana maamuzi sahihi ya kusema kama ni penalty ama sio penalty, ambapo kimsingi binafsi nimeangalia sana ile situation, of course ilikuwa ni penalty, lakini sema kwamba pamoja na pale kuwepo bado aweze kuondoa hizi collision au kuondoa huu mtafaruku ambao unatokea katika ndani ya dakika 90. Of course wa Misri wamekuwa taifa la kwanza kwenda hatua 17 bora kama nilivyosema hapo awali, na South Africa sasa wanabidi wapambane sana kupata angalau sare katika mechi yao ya pili ya of course mechi yao ya tatu kuweza kuona watenga hatua ya 16 bora. Ilikuwa ni mechi tamu sana ukizingatia kwamba kipindi cha pili chote kama nilivyosema hapo awali wa Misri walikuwa ni pungufu baada ya moja madefender wao wazuri sana Mohamed Hani kupata kadi nyekundu, na basi wakaweza kuwa na discipline katika swala zima la kudefense, la kuzuia na kuhakikisha kwamba wanapata point tatu muhimu ambazo zinapeleka hatua ya 16 bora katika michuano hii ya AFCON ambayo inafanyika kule nchini Morocco. Mpaka dakika hii hii video inakwenda hewani, mechi ni 16 ambazo mpaka zimechezwa, lakini hakuna timu yoyote ambaye amepata goli 4 kwa bila au amepata magoli ya defense ya goli 4. Of course ni timu mbili tu au ni matimu mawili tu ambayo amepata goal difference ya tatu. Of course kama nilivyosema hapo awali ni Sudan walipigwa tatu dhidi ya Algeria, lakini pia Senegal wakiwatandika Botswana goli 3-0. Wengine wote imekuwa matokeo yake yapata bali na goal difference ya mbili, goal difference ya moja, tatu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Of course leo usiku saa 2 timu ya taifa Tanzania, of course timu yetu itakuwa dimbani kucheza na Black Cranes Waganda ambao tunafahamiana vizuri sana, na of course kila mtu anahitaji pointi tatu kuweza kuhakikisha kwamba anabakiza matumaini ya kwenda katika hatua ya 16 bora. Of course Uganda kama nafahamu kama mechi ya kwanza itanuka 3-1 dhidi ya Tunisia, lakini pia Tanzania tulipoteza goli 2-1 dhidi ya Algeria. Of course sorry, dhidi ya Nigeria. So nafikiri itakuwa ni mechi tafu sana na mechi nzuri sana kuhakikisha kwamba kila mmoja anapambana kuhakikisha kama kuweka haya matumaini ya kuingia hatua ya 16 bora. Of course hatuzidiani sana, japo Waganda kuna moja nyingine wamekuwa na nafasi nzuri sana, lakini tusema kwamba Uganda na Tanzania ni kama tuko level moja. So baada ya matokeo ya mechi ya leo usiku dhidi ya Uganda ndugu zetu, basi tutarudi hapa kesho kuweza kuangalia nini ambacho kimejiri katika mechi hiyo ya jana. Of course ni Tanzania ataweka matumaini yake kuingia hatua ya 16 bora ama ni Uganda, hatujui. Nani ambaye atakuwa amemaliza uendo katika mechi ya leo usiku hatujui, lakini kesho tutakuwa hapa kuweza kudiscuss au kuangalia au kufanya analysis ambacho kimejiri katika mechi hiyo Tanzania dhidi ya Uganda The Cranes.